Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Kuna kile kimsemo huwa kinasema hivi kwamba bwana wewe acha kuringia gari yako. Mjini hatuhesabu baba mwenye gari, tunahesabu baba mwenye nyumba. Ndio maana ukiwa na gari unaonekana kama wa kawaida hivi, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na gari na akaweza kumaintain ile status ya kuwa na gari na akaishi na gari, lakini kuwa na nyumba ni kigezo kikubwa sana. So sasa kitu kama hii imeweza kumgeukia Zari the Boss Lady na kuweza kusema kwamba mi ni boss lady, unaelewa eh? Kwa kama mi ni boss lady, vitu vidogo hivi, kuwa na nyumba tu, mbona dakika sifuri, mbona inawezekana, kwani kinashindikana nini? Mi na manyumba mengi. Aliwahi kumwambia Bi Kigarula siku moja kwamba wewe Bibi Kigarula wa USA, tuliza mshono wewe, tuliza ngenga. Waswahili anakuambia punguza tu tutie mchele, mi na nyumba nyingi. Sasa nyingine imeongezeka. Wacha nikwambie, kama unakumbuka kwamba tuliletea story ya Zari kuweza kununuliwa nyumba na King Bae, akawa ameanza kuonyesha ule mjengo mpya, mjengo fulani hivi konki, mjengo umesimama. Kiukweli watu wengi sana wamemsifia kwa upande huu, amejua kuchagua nyumba nzuri, nyumba fulani hivi na vioo vioo, yani marumaru, nyumba inang'aa, mgeti sasa ukuta, yani ule uzio mkubwa sana. So watu wengi sana wamempongeza. Actually ni issue ambayo imekuwa seriously kwa upande wa Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Na kama unakumbuka katika story iliyopita ambapo tulikwambia kwamba amenunuliwa nyumba na King Bae wake, yote hii tunashindwa kuelewa, it just kwa sababu ya zile maneno za watu ambavyo wamekuwa wakimtukana sana, ambavyo wamekuwa wakimsema, au ilikuwa ni miongoni mwa malengo ambayo alikuwa amejiwekea na King Bae kwamba mwaka 2019 tutanunua nyumba, tutafanya hichi na hichi na hichi. Unajua, unaweza ukawa una malengo yako, umepanga kufanya kitu fulani, si ndio? Lakini kuna mtu mmoja akaja kama vile akapita katika malengo yako, kama vile kukukumbusha, kukushauri. Ukifanya ana feel kwamba ule ushauri wake ndio umeufanyia kazi, kumbe ulikuwa una malengo yako ambayo umeyapanga na umefanya kazi miongoni, umeweza kufanya kazi miongoni mwa malengo ambayo ulikuwa nayo. So hii kitu ni kama vile inatembea kwa Zari, and I don't know kwamba ni mawazo ya watu namna ambavyo wamekuwa wakimwazisha, wakimtukana au ikoje. Sasa iko hivi, Zari ameweza kuposti nyumba, mjengo, anaendelea kuposti clip zile katika Insta story yake, lakini hazikai muda mrefu, anakuwa anazifuta. Sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu kama ni mali yake halali, naye ndio mmiliki wa ule mjengo, kwa nini anakuwa anafutafuta jamani? Anatunyima uhuru wengine wa kuendelea kutazama hivyo yani. Bwana Zari amekuwa akiposti baadhi ya video clip katika Insta story yake na anaonyesha ile nyumba, na pale anawaonyesha, anakuwa anaonyesha kuna baadhi kama vile mafundi tunaweza tukasema, au wale watu ambao tunasema ni madesigner, ambaye anakuja kukudesignia nyumba yako. Unakuwa umeshanunua furniture, umeshanunua kila kitu, yeye kazi yake inakuja na kukupangia kwamba hii kabati itakaa hapa, hii kochi itakaa hapa, friji itakaa hapa, au hichi chumba tuweke master, hichi chumba tuweke hivi na hivi. Unaona, wanakuwepo ni madesigner, watu kama hao ni watu ambao wako professional. Kuna wale professional, kuna wale ambao unamuita tu kama mtu kukuwekea. So I mean, kwa nyumba kama ile atakuwa amechukua mtu professional ambaye anaweza kumdesignia nyumba yake. Sasa amekuwa akiposti hizo video clip mbalimbali zikionyesha nyingine kama amekaa hivi, ameweka kimguu fulani hivi yeye, alafu kuna vijimandishi ameandika pale kwamba Parokwane. Kuna sehemu moja pale nani Afrika Kusini inaitwa Parokwane, akasema amewa miss guys, sijui anataka kwenda na King Bae Papa. Sasa aliona akisema tu anataka kwenda na Uncle Papa. Aliona akisema uncle tunaweza tukafikiria kwamba ni mjomba, akamalizia Uncle Papa, tujiongeze kwamba ni Mr M yule King Bae wake anataka kwenda naye hiyo sehemu, lakini I think kwamba ndio sehemu ambayo sijui ameweza kupangishiwa, sijui ndo amenunuliwa huo mjengo, iko hivyo. Lakini amekuwa akishare video clip mbalimbali katika Insta story yake. Hii ni kuendelea kushow love na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia ni kama kuendelea kutupa dongo upande wa pili wale ambao walikuwa wakimdhihaki, wakimwambia kwamba atoke kwenye nyumba ya kaka yao, wakimwambia kwamba hana akili, anampelekaje mwanaume katika nyumba ya mwanaume mwenzie, kitu ambacho ni kama vile amekuja kujibu. Sasa kwa yeye ndo ambaye kwa mara ya kwanza unafika katika YouTube channel yetu na huwezi kujua ilipoanzia, wacha nikupitishe nyuma. Tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake na Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady aliweza kufanya interview moja konki sana.
Sana ni interview ambayo ilikuja kufumbua macho ya watu wengi na kuweza kuzibua masikio ya watu wengi sana ambao tulikuwa tukiamini katika vitu tofauti tofauti, lakini ile interview ilikuja kutubadilisha, ilikuja kuchange mindset yetu na kuweza kuelewa there are the difference kati ya Diamond Platnumz na Zari Hassan ambayo imekuwa ni watu wengi tulikuwa tukiiweka vice versa. Tunafahamu kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018 Zari aliweza kumwacha Diamond Platnumz kwa kuweza kumtandika lile black rose jeusi, akamwambia kwamba kuanzia leo mimi nataka kuishi maisha yangu na uishi maisha yako kaka, sijui nini na nini. Na aliwahi kuulizwa Zari akasema kwamba nimeamua kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu ya skendo alizonazo sana, hana nidhamu, amekuwa akimcheat, anakumbatiana na maex wake, akimdhalilisha mbele ya watoto wake wakubwa, vitendo ambavyo watoto wake wanaviona, anakuwa anakumbatiana na maex wake, kitu ambacho kinamuumiza. So watu wengi tukawa tukifahamu kwamba Zari ndiye aliyemwacha Dangote. So baada ya pale, kumbe Chibu akaja kujibu kwamba Zari hakumwacha, yeye ndiye alimwacha Zari. Sema waga akimwacha mtu amwambii tumeachana, ila waga anamfanyia dramatize mpaka yule mtu mwenyewe anajiongeza, anakaa mbali na Chibu. Chibu alisema kwamba Zari alikuwa akimsaliti sana, aliwahi kumsaliti na Peter P Square, aliwahi kumsaliti na trainer wake, tena mbaya zaidi yule trainer akawa anaenda kumsaliti katika kitanda chake nyumbani kwake pale Afrika ya Kusini, kitendo ambacho kilikuwa kinamkwaza sana. So baada ya Chibu kuzungumza pale, alizungumza vitu vingi sana, akasema kwamba Zari amekuwa ni kama vile anamwekea ukuta asiweze kuwasiliana na watoto wake, but amewamisi sana, anahitaji kuwa nao karibu, lakini anaambiwa ili kuwaona aende SA, kama hawezi kwenda SA basi wale watoto mama yao awalete. Sasa kitu kama kuwaleta, Diamond ameshakuwa na mahusiano mengine and you know kwamba yupo na Tanasha, si ndio? Sasa kama yupo na Tanasha, Zari akija na wale watoto huku Tanzania atakuja kutengeneza picha gani kwa Tanasha, atajisikiaje? So ile kitu imekuwa ni ngumu nyeusi kwa Diamond Platnumz kuweza kuwaona watoto wake. So baada ya kutokea kitu kama hii hapo, Diamond alizungumza vitu vingi sana, akasema miongoni mwa kitu kingine, Zari asikae anaringa katika ile nyumba. Ile ni nyumba yake, ana uwezo wa kuiuza juu kwa juu, na pale Zari akaweza kwenda kutolewa na akachukua mkonja wake. So ile kitu ilitrend sana katika mitandao ya kijamii, ukasema kumbe Zari alikuwa anajishaua vile, anawaambia wale wanakamati dada zake na Diamond Platnumz wakiwepo na maex wake ambao walikuwa wanataka kwenda I think that time walikuwa wanataka kwenda kwenye birthday party ya Tiffah, akaambia mkija mtanichafulia nyumba sijui nini na nini, kumbe sio nyumba yake. Unajua watu wako wanajua ile nyumba Zari ameshakabidhiwa kabisa na hati miliki kwamba ile nyumba iseni yake. So Diamond Platnumz akasema kwamba ataiuza juu kwa juu. Umepata kunipata? Umeona eh? So akasema kwamba anaweza kaiuza juu kwa juu. Watu wengi sana walikuwa wakielewa kwamba mmiliki halali wa ile nyumba ni Zarina Hassan. So kumbe sio hivyo, mmiliki halali wa ile nyumba ni bwana Nasib Abdul, bwana Chibu Di Chibude. Na watu dada wa taifa alisema hati za ile nyumba zipo chini ya kitanda cha mama Dangote Bi Sandra Michael, mama yake na Diamond Platnumz. So baada ya Diamond kutoa ile kauli kwamba anaweza kaiuza juu kwa juu, watu wengi sana walimdhihaki Zari, wakasema mwanamke gani unakuwaga unaringa, unasema wewe ni rich, wewe ni tajiri, wewe unajielewa sijui nini na nini, una pesa, una magari, why unaishi kwenye nyumba ya mwanaume? Alafu mbaya zaidi unamleta mwanaume mwingine katika nyumba ya mwanaume mwenzie, basi huyo Mr. M, huyo King Bae hana lolote, si lolote si chochote. So watu wengi sana walikuwa wanatoa zile maneno. Miongoni mwa watu ambao waliweza kusema sana alikuwa ni Mange Kimambi, dada wa taifa. Alimwataka sana Zari. Kama unakumbuka hata issue yao ilifika pabaya, hatimaye mpaka ikawa mwendelezo. Mange akaja hadi kumwekea Zari ngumu nyeusi kipindi anakuja Tanzania, akawatagi migration, akawatagi polisi, akawatagi TCRA na watu wengine. Lakini ukiangalia na TRA, kama unakumbuka, ukiangalia ile kitu ambayo alifanya Mange, alikuwa ni kama kumkomoa Zari, na yote hiyo ni baada ya Zari kuweza kumtukana, na sababu kubwa ilikuwa ni hiyo nyumba. Kwa hiyo sasa yale maneno ya kusema kwamba unaleta mwanaume pale nini na nini, alafu ni kama vile Diamond alimdhalilisha. Unajua ni mtu ambaye anaishi na watoto wake kule, lakini kile kitendo cha kusema anaweza kuiuza ile nyumba juu kwa juu, Zari akaona aha, kumbe inaweza kutokea. Zari alisema kwamba wao walishamsahau Diamond Platnumz na wana maisha yao kwa sasa hivi, lakini habari ya nyumba, yeye ana nyumba nyingi. Sasa katika kudhihirisha hilo, King Bae ameweza kuonyesha wanaume wake. Kama unakumbuka katika story iliyopita tulikwambia ameweza kumnunulia Zari mjengo bwana bwana. Sasa mjengo ndio huo Zari ameweza kuuposti. Kitu kizuri ambacho watu kama wamempongeza Zari na kusema anaendelea kuonyesha jeuri ya pesa, anaendelea kuonyesha ule umamba wake, ni baada ya zile video clip ambazo anaziposti kuonekana kabisa ni ile nyumba ambayo anaenda kuhamia ni nyumba kali kuzidi ile ya Diamond Platnumz ambaye amekuwa akinyanyesiwa, ambaye amekuwa akisemewa vibaya. So ile nyumba ni kali sana kuzidi ya Diamond Platnumz. Ukicheki hizo video utakuwa unaona kwamba ni nyumba fulani hivi ambayo yani iko tofauti na ile ya Diamond Platnumz. Alafu mbali na hapo, angekuwa mtu mwingine angeacha nyumba akahama na furnitures, baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa katika nyumba ya mtu yoyote yule. Lakini kitu ambacho kinafanyika Yani ile nyumba mpya inaenda kuwekewa furniture mpya, inafungwa kila kitu kipya. It means kwamba kule atatoka na begi zake za nguo na watoto wake hivyo. So utaweza kuona kitu kama hiyo. Sijajua kwa upande wa Diamond Platnumz itamuumiza kiasi gani, ingawa kuna baadhi ya watu kama vile wamekuwa wanasema yes, wanasema kwamba jeuri mwenzake kiburi. Wewe ukijifanya jeuri, ukijifanya kiburi, alafu mimi nina jeuri zaidi yako, mimi na kiburi zaidi yako. Umeelewa? Wanasema siku zote kwamba jitihada haiwezi kushindana na kudra, si ndio? Yaani unaweza kufanya jitihada zako zote, lakini kudra iko pale pale, kwa sababu kudra ni ile kile kitu ambacho mtu amekadiriwa na Mwenyezi Mungu. So unaweza kufanya jitihada zako, lakini kama mimi nina kudra za Mwenyezi Mungu, basi hata huwezi kufanya, yani huwezi kupangua kile ambacho nimeandikiwa. Waswahili wataarabu wanasemaga maneno kama hayo. Sasa ukiangalia hichi kitu kwa Zari na Diamond Platnumz, unaona kama kuna kavita fulani vyopo mbele kanakuja. Wacha tuone kitakachoendelea. Lakini kitu ambacho amekifanya Zari ni hicho, ameamua kushare na mashabiki zake, watu ambao wamekuwa wakimfuatilia, fans zake ambao wamekuwa wakimfuatilia katika Instagram page yake na mitandao mbalimbali ambayo anatumia, kuwaonyesha kwamba mi sio hivyo ambavyo mnanifikiria, mi sio hivyo ambavyo watu wananitukana, jeuri ninayo. King Bae ameshanunua mjengo na hatimaye rasmi tutaona soon Zari ataenda kuhamia katika nyumba yake mpya na ataamua kuiachia ile nyumba. So kitimtim kinabaki, Diamond ataipangisha, ataiuza au itakuwaje? Wacha tuone kitakachotokea. Hatutosita kukuletea kile ambacho kitakuwa kikiendelea katika sakata hili la nyumba. Lakini Zari, Zari konki aise, Zari ni noma. She is a woman ambaye anajielewa sana. She is a woman ambaye anafanya vitu ambavyo viko kwenye mstari, yani unajua kuna watu fulani wamekuwa wakimpongeza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanasema keep it up mami. Unajua ni tofauti na watu wengine ambavyo wapo. Angekuwa mtu mwingine angekuwa ananyong'onyea sana. Na actually kama unakumbuka just rumors ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao zinamwattack na kusema kwamba anatumia mwili wake, yani kama vile anatumia mwili wake ili kuweza kufanya kupata hizo mali. Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma, tuchukulie tu Tanzania yetu, wangapi wanasemekana wanatumia miili yao lakini hawajawahi kupata hata nyumba, na hata kama wanazipata, she is not watu, yani ni watu ambao bado hatujaona maendeleo yao kikubwa kiasi hicho kama ambavyo amekuwa Zari. So siku zingine tunasema kwamba mwenye sifa yake mumpe. Sawa, anatumia mwili wake, she use her body, lakini yuko very understanding, yani ni mtu fulani ambaye muelewa sana, anafanya vitu hivyo. Lakini mwisho wa siku takuwaje sasa? Wacha tuone kinachoendelea. Sema kaka Diamond bwana, naona kama miwani zinapwaya pwaya hivi. Wacha tuone kitakachotokea, hatutosita kukuletea. Mimi naitwa Tuma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine, nikutakia siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.